Bwana, mambo vipi? Mambo ni aje mwanafamilia wa Together Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, hapa tuko bado na maoni ya watu yamekuwa ni mengi kweli kweli kuhusiana na hii issue ya wazazi wake Marioo kwamba mbona hawajatokea kwenye shughuli ya Marioo pamoja na Paula kutoa blessings zao, kutoa baraka zao. Bali wameonekana tu wazazi wa Paula, lakini wa Marioo wao hawakuweza kutokea, kitu ambacho watu wengi wanaulizana kwamba bwana, hawa watu wako wapi na imekuwa kuwaje mpaka Marioo ashindwe kualika wazazi wao. Ambapo huyu hapa akaja akasema kwamba wapo Rufiji huko Kilwa, daraja limebomoka, hawawezi kuja mjini. Huyu akaja akasema kwamba tuna nasemaje huyo? Anasema wako nyumbani kwa sababu kwamba hawawezi kuja maana wao ni Waislamu. So watu pia wanasema kwamba hiyo ni sababu kubwa ambayo imefanya hawa watu wasije, kwamba bwana wao ni dini yao hairuhusu kukaa karibu ni dini au ni nini? Kuna mtu ameandika kwamba ni dini yao sijui hairuhusu kukaa karibu na mwanamke ambaye yuko na kijana wenu hali ya kuwa kijana wenu hajamuoa, yani wanazini. Kwa maana yake wakija kwenye hiyo sherehe ni kama vile pia wanahararisha uzinifu ambao Marioo anaufanya. Unaona bwana, kwa hiyo ndio maana hawajaweza kuja. Mwingine pia akaja akasema kwamba si akina Chino kwamba huwajui. Yakaja akasema wako mbele, angalia vizuri. Kwa sababu kwamba nakumbuka miaka kadhaa nyuma ulikuwa na baby shower yako, hivyo wazazi wako pia walikuwepo. Samahani lakini usinichambe, nauliza tu, maana wazazi wengine hawapendi na hawajui hizi mambo. Mfano wale wazazi wa kule kijijini kwetu Bukoba. Anasema kwamba huenda na wale wazazi wazee wa Marioo wapo kama wa kwangu vile vile. So huyu hapa anasema wazazi wake kutokea kijijini kwao Bukoba, anasema kwamba hawawezi wakajitokeza kwenye shughuli ya mtu. So sijui kwa sababu gani, hajaandika sababu hapa, lakini anasema huenda pia hata wazazi wake Marioo wako kama wazazi wake huyo. Yakaja akasema Marioo labda ni yatima jamani. Yakasema kwamba maybe hawajaalikwa kwa sababu kwamba nilichogundua vijana wengi tunawasahau sana wazazi wetu tukija mjini. Ninavyoona hapo sababu kubwa ya Marioo kutowaleta wazazi wake hapo ni maisha wanayoishi huko aliko. Anaamini akimleta hadharani watu watahoji kwa nini wazazi wapo hivi na wewe unaisha una pesa. Naona bwana. Kwa hiyo huyu hapa anasema inawezekana ni kwa sababu ya maisha kwamba labda kule wamechoka na nini, maisha wanaishi ya kawaida. Kwa hiyo Marioo anaona okay, nikishawaleta hawa maswali yataibuka. Huyu mwingine pia akaja akasema kwamba tupo hapa tunasoma comment jamani, kwa sababu kwamba alafu kuna muda sio siri, wazazi nao wanakuwa wanafanya misingi twende mbele turudi nyuma. Sijui maana gani huyo. Mwingine pia akaja akasema kwamba wazazi wa Marioo ni Chino Kidi wana Man Gang. Yakaja akasema wapo kwao kwamba wapo kwao wamelala. Yakasema kwamba wapo Bungo wanalima mihogo, kwa sababu kwamba huwezi kuwaona kwa macho ya kawaida. Yakaja akasema kwamba Abasi yupo jamani. Yakaja akasema wapo nyumbani, kwani mnataka wa nini? Kwa sababu kwamba labda tusubiri 40 ya mtoto watatokea. Kwa sababu kwamba mayatima kwani hawaruhusiwi kufanya sherehe. Yakaja akasema wapo mbali huko. Yakaja akasema pia kwamba mkiwaona mniamshe jamani, na mimi nawaangalia. Yakaja akasema pia kwamba Jaiva na Chino ndo wazazi wake Marioo. Yakasema kwamba hana wazazi jamani, ni yatima huyo. Kwa sababu kwamba wanafuatilia online kama sisi tu jamani. Yakaja akasema kwamba umbea jamani utawashinda, kwa sababu kwamba hawataki kuonekana kwenye makamera, kwa sababu kwamba wapo kwa mbali. Yakasema kwamba wameenda kuvunja. Yakasema kwamba du wazazi bado kutoa kasoro sasa. Yakaja akasema kwamba Marioo kashushwa, kwamba Marioo kashushwa hana ndugu. Yakaja akasema kwamba si wapo akina Chino jamani na Bwai.
Akasema kwamba kawaleteni nyie mnaowashwa nao. Yakaja sasa kwamba cha muhimu shughuli imefanyika. Jamani wazazi wa nini tena jamani? Cha muhimu shughuli imefanyika. Hakuna haja ya wazazi. Mwingine pia akaja akasema kwamba kwa wazazi wako, asemaje huyo? Anasema si lazima wawepo, wana dharura. Baba yake anataka kwenda kwenye kibanda umiza kucheki mechi ya Madrid na Man City. Yakaja akasema kwamba punguza kiherehere wewe. Anasema kwamba wakwe tunao na tunatamba nao. Yakaja kwamba hii baby shower jamani huwa sio lazima kabisa, wazazi sio lazima. Kwa sababu kwamba hawawezi kuja kwa sababu kuna makabila kama hawajamchumbia hawawezi kuwa karibu. Okay. Kwamba kuna makabila fulani hivi ambayo kama mwanamke hujamchumbia maana yake hawawezi kuwa karibu naye. Kabila mengine hatari kweli kweli. So ndo hivyo. Huyu akaja akasema pia kwamba hawajaalikwa labda. Huyu akaja akasema kwamba ni muda wa mvua jamani, wanalima njugu. Huyu akaja akasema pia kwamba ndo wapo safarini kutoka Rufiji nao wamefika Kibiti. Sidhani kama sherehe wataiwahi, maana wanaungaunga magari na pale rangi tatu hakuna gari la moja kwa moja mpaka Masaki. Madereva wanaringa kwamba wauaruti. Okay, so hapa maana yake ndo hivyo. Huyu hapa anasema inawezekana wazazi ni muda wa kulima sasa. Unaona bwana, ni muda wa kulima, kwa hiyo wako huko wanalima. Tali kweli kweli, limradi tu tafrani jamani. Lakini watu wengi sana wanaulizia jamani, wazazi wako wapi? Wazazi wa Marioo wako wapi? Yakaja akasema kwamba washajua mtoto wao hapo anapoteza muda tu, hawataki aibu za kijinga kama Manara.
We wanna chase the night, wanna dance to the light, pull the stars from the sky, just two hearts running wild. Never sleep, never stop. As we shout from the top, we're gonna be two hearts running wild.